Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi alazima wa atayahu aljasima wa salawatu rabbi ma'a salamihi التامان الأطهران على حبيبه وخليله وصفيه وخيرة خلقه سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيقول عز وجل في محكم تنزيله: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله العفو الغفور الرحيم. إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake kutufikisha katika siku tukufu kama hii ya Juma, mada yetu ni bara'atu istihlal ya khutba yetu, bara'atu istihlal ya khutba yetu ambayo itazungumza neema ya mwanadamu alivyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu baada ya kumuumba Mwenyezi Mungu, wa asbagha alayhi ni'amahu dhahiratan wa batina, kisa akamiminia neema zake dhahir na batin. Sasa tuziangalie neema ni zipi alizoneemeshwa mwanadamu. Mwanadamu baada ya kumuumba Mwenyezi Mungu, hakuna neema kubwa tukufu ambayo hakuna fauqahu, hakuna zaidi yake, ni imani na Uislamu. Baada ya hapa, wa ajalluha ijabatul aulad. Mwenyezi Mungu baada ya kufanya ni mu'min, ni Muislamu, hakuna neema nyingine kubwa katika neema zake kama kukupa ijabatul aulad, vijana wenye kujibisha, kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Ukipata vijana kama hao, baada kwamba wewe ni muumini, ni Muislamu, neema kubwa Mwenyezi Mungu amekupa ijabatul aulad, kukupa vijana wema, kukupa vijana saleh, kukupa vijana wenye kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Je, vijana hawa hupatikana barabarani au hupatikana kwa mjaribu wa kuzaliwa? Vijana au kijana hapatikani kuwa ni ijabatul aulad, kuwa ni kijana saleh, ni kijana mwema, ila bishurutin. Kuna sharti nyingi ya kupatikana kwa kijana mpaka awe na daraja kama hiyo, kisha iwe ni neema kwako wewe. Kitu cha kwanza, yule atakaye kijana baada ya kuoa, akitaka kuoa lazima afuate maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, takhayyaru linutafikum al-akifau fa inna al-irqa dassas. Tumesema mkitaka kutia mbegu yenu, tafuteni watu ambao ni kufu yenu, tafuteni watu ambao ni kufu yenu, ni saisi yenu. Fa inna al-irqa dassas, tumesema ile mbegu utakapoitia katika ile ardhi itakwenda kutafuta, itapekua pekua. Ikiwa ile family uliyoa kuna wanazuoni, kuna wacha Mungu, kuna watu makarimu, basi yule kijana atatukua tabia kama ile. Lakini ukimwoa mwanamke famili yao ni walevi, Watu wa kuvuta bangi, brown sugar, majambazi, hawana dini. Kijana akizaliwa na atakuwa sampuli hiyo hiyo. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akatwambia, walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabuth la yakhruju ila nakda. Walbaladu tayyib, ardhi njema ile utakayotia mbegu, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, itatoa ule mmea wake mzuri kwa idhini ya Mola wako. Walladhi khabuth, ile ardhi ambayo ni chafu, la yakhruju la nakda, haitoi mti wake, ile itakuwa shida na tabu tupu. Ndio Mtume akatuonya kwanza, akatuambia iyakum wa khudurati diman. Faqalu ya Rasulullah, mal khuduratu diman? Qal almar'atu alhasana fi manba'i su. Mtume atutahadharisha na wanawake wenye zitefule zekundu. Mtume atutahadharisha kutafuta wanawake wenye zitefule zekundu. Hii ni kinaya katika ilmu albalagha, wametumia zile zitefule ni mwanamke mzuri. Tahadhari na mwanamke mzuri, fi mambai sui, amezalikana na watu waovu. Mwanamke kama hurul ain, lakini family yao ni mbovu. Tahadhari naye, utakuja kuteseka, utaumia, hutopata lolote. Iyakum wa khudurati diman, na watahadharisha nyinyi na zitefule zekundu. Akaulizwa na masahaba, vipi vitefule vikundu ya Rasulullah? Akawaambia almar'atul hasana, mwanamke mzuri kweli kweli, fi mambai su, lakini amezaliwa na famili mbovu, majambazi, mabrauni sugar, vivi, wazinifu, hawana dini. Tahadhari naye mwanamke kama huyo, hata ikiwa ni mzuri kutoka mbinguni. Usiwe, hii mada ni ndefu sana, lakini hata tuizungumza pale itakapofika tutaimaliza siku nyingine. Isiwe wewe ndugu yangu mwanamume ukajifanya ni kijogoo sana, ni kijogoo au mume sana, akupitaye wataka kumparaga tu wewe, akupitaye wataka kumparaga tu, na hutaki kutekeleza hukuki. Kisa utatia mimba siku mbili tatu wamtupa, siku mbili tatu wamtupa. Inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wala dhawaqat, Mungu hawapendi watu wenye kuondaonda, wanawake wala waume. Ataka kumuonda huyu amwangalie yuko vipi, ataka kumuonda huyu yuko vipi, huyu yuko vipi, huyu yuko vipi. Ukishakuona huyu hanifai, wamchukua mwingine, huyu hanifai. Hatujui utafawa na kitu gani. Ukitaka kufawa, ngoja kesho peponi, utampata mwanamke hana matatizo yoyote, lakini ulimwenguni utapata na matatizo. Basi wewe utakapojifanya kijogoo sana, akupitaye wataka kumparaga kama kuku, kisha wamtupila mbali, kuna majukumu ya kungoja mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uje umuoe mwanamke, umwate na mimba, umwate naye ana mimba, umpe talaka naye ana mimba, hutaki kujua ile mimba yataka nini, alobeba mimba ataka nini, haki yake ni nini. Wewe ushamaliza zile shahawania zako, twende mbele. Akipita mwingine wamtukua. Haya ni mahisabu ukitiwa katika mwenda itwaje alikuwa maiti leo, mwenandani ule ndiyo itakufunikia. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, utayaona moja baada ya moja, moja baada ya moja. Ukimwoa mwanamke, mtekelezi wajibu wake wote wa sharia.
Ukimaliza shahwania zako mpe talaka, usimchese. Na ukimpa talaka utekeleze hukuki zake za eda, utekeleze hukuki zake za mahari yake, utekeleze haki ya kumlea ule kijana uliomwata na mimba mpaka abalighi. Lakini yeye ukishakutia mimba hutaki kujua ni jiwe, ni kijana, atakula nini, atavaa nini, benda zako watafuta mwingine. Wangojewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au muoe mwanamke ana senti zake, ukishakula senti zake wampiga teke. Inna rabbaka labil mirsad, Mola wako atungilia polepole, si kwamba haoni wala amechelewa. Labil mirsad, ukishtuka fasabba alayka rabbuka sawta adhab, Mungu atakupiga kibati moja kwa moja cha adhabu. Tutahadharini, tusiwatese mabanati za watu. Tukitaka kuwaoa tuwaoe kama sharia ilivyotuambia Qur'an. Fa imsakun bima'ruf, keti naye kwa njia nzuri, umtekeleze haki zake zote. Au fariquha bima'ruf au sarihuha bima'ruf, atana naye kwa njia nzuri. Kisha mwanamume kama wewe haki uzitekelezi kama hizi, utake kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne, kote utekeleze. Hakuna uadilifu unaofanya wewe. Wewe ni mume tu, akupitia ataka kumuoa tu. Mtume asema man kana lahu mraatan, mwenye kuwa na wake wawili au zaidi ya wawili, falam ya'dil bainahuma, kisha asifanye uadilifu baina wale wake wawili au watatu wanne, jaa yaumal qiyama wa jambuhu saqitun, atakuja siku ya kiyama na ubavu wake umeanguka. Hii ni kinaya cha adhabu atakayoipata. Adhabu ile itakavyokuwa nyingi, itakavyomwemeza mpaka ubavu wake utaanguka, atakuwa hana ubavu mmoja wa adhabu. Si masala kwangu kwa ubavu peke yake, ile adhabu itakavyomwemeza mpaka ubavu utaanguka. Lazima tukitaka kuoa tuwe na uadilifu juu ya wake zetu. Eyo huyu amekwisha alikuwa nazo, watanika nitafute ule mwingine. Ule mwingine anacho, utamla mla, ufanye shahana zako, umwate ndekatafuta mwingine. Ngoja Mwenyezi Mungu atakuangalia. Mungu hataki kabila wala hataki sura wala hataki cheo, angalia uadilifu. Sasa tukigeuka upande wa mabanati zetu, mabinti zetu ambao nao hawana ilmu, ni watu wamezaliwa hakuna tarbiyatul ilm. Au wewe baba, mama, amekuja mume ataka kumwoa binti yako, Mtume anakuambia nini? Fafsar bidhati din, mtakuwe mwanamume mwenye dini. Tarbiyat yadak, mkono wako hautoanguka chini, hutodhalilika wala hutofedheheka. Lakini maalafi shadid, wakati wetu tulionao, wataka kumjua mume atoka London, mume atoka Amerika, atoka Qatar, atoka Saudia, japokuwa kule hoshavo ile miji ya matajiri, lakini ule mume pengine huosha kule au huosha vyombo au ni askari gongo au ni waiter hoteli, lakini madamu atoka Saudia, atoka Qatar, atoka London, atampokea kwa hataki kuangalia dini. Ana dini gani huyu? Swali, wafunga, husnul khulqi, tabia yake nzuri, ana dini, hutaki. Qatar amekuja muoze, London muoze, Amerika muoze. Hii ndio hatari tulionayo. Mtume akwambia fafar bidhati din, takuwa mwanamke mwanamume mwenye dini. Usiwe na binti yangu una shahawania zako, ukimwona mwanamume tu amtaka tu wewe. Ukimwona mwanamume amtaka tu, maadamu ana sura nzuri mimi namtaka tu. Sura nzuri za kufalia nini? Mungu hataki sura nzuri. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum Haangalii sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mungu angalia nyoyo zenu ziko namna gani na vitendo vyenu mnazozifanya. Hii ndio tabu walionao mabinti zetu. Akiletewa mume mwenye dini, mwenye heshima, mwenye adabu, huyu hana gari, huyu hana pikipiki, huyu hana kazi ya ofisi, huyu hana kazi hivi, huwa hamtaki. Atakafanya kazi katika ofisi ya DC, katika ofisi ya rais, awe makamu wa rais, au toka huko ndio atamtaka. Pengine ni khabithi kushinda shetani. Hii ndio hatari tuliona. Kijana yoyote atakayezaliwa kinyume cha shurti kama hizi, urongo hawi kijana, kwa sababu ule kijana mpaka kwanza awe amepatikanwa katika nikahan sahihan, nikaha iliyokuwa sahihi. Kwanza mume na baba baada ya kuwa ni watu wema wote pande mbili, kisha na ile nikaha inayopitishwa iwe ni nikaha ya sahihi, si nikaha ya kuwekana ndani ya majumba tu, njoo ukae, haya ni mke wangu. Hakuna hiyo katika sheria. Au mume ni Muislamu, mwanamke ni Mkristo, hakuna ndoa hizo. Vipi atazaliwa kijana awe kijana hapo? Lazima nikaha iwe ni sahihi, aolewe kwa nikaha sahihi. Kisha baada ya kupata nikaha sahihi na ardhi uliyoipata ni ile taiba, kuna na dua zake. Wakati ukiitia ile mbegu, kuna dua ataka usome, Allahumma jannib anna shaitan wa jannib shaitan amma warazaktana. Mtume akwambia wakati ukitaka tayari kuteza lile boli na mke wako, kwanza changuliza dua. Refu sio mwenye kutezesha mpira, refu ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutezesha pale. Basi mwambie ya Rab, katika kututezesha ile boli tuwapushe shetani na umwapushe shetani na hiki tutakachokizaa. Basi hapo sharti nyingine ni hii, kijana akipicha daraja hizi nne, ukimzaa atakuwa ni kijana mwema, atakuwa ni katika ijabatul aulad, kijana mwenye kujibisha amri za nani? Za Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Kisha baada ya kumzaa umpe tarbia njema. Kuna sampuli nyingi. Kijana utamzaa afe, pengine mzaa wa kwanza amekufa, umezaa wa pili amekufa, amezaa watatu amekufa. Mtume akawekea bishara kubwa kwambia usiwe na hofu kwa hao vijana hawakuwa hai. Mwenyezi Mungu asema yoyote atakayezaa watoto watatu wakafa kabla alhilm, kabla hajabalighi, Mwenyezi Mungu mume yule na mke yule atamtia peponi kwa fadhila zake, kwa sababu ya wale watoto watatu waliowazaa. Hawakuishi, umezaa amekufa, lakini Mwenyezi Mungu ashakuwekea ile zawadi yako utakayoipata. Utatiwa peponi na makosa ulionayo kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu na sababu ya wale watoto watatu uliowazaa, lakini kwa sharti watoto wazae sampuli hiyo. Mwanamke mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, je, mtu ni wawili? Akamwambia na wawili, hata ikiwa ni wawili. Mmoja akamuuliza tena, ikiwa ni mmoja? Akamwambia hata mmoja atapata. Na Mtume kisha akasema, manibtulia, mwenye kuondwa min hadhihi banat, na vijana za kike hawa, fa ahsana ilayhinna, akawatenda zema, akawalea zema, wajabat lahul janna albatta. Mtume asema imempasa pepo kwa namna yoyote. Upate mabinti watatu. Hapa haikutaja hata mabinti watatu, mabinti utakaowapata. Fa ahsana ilayhinna, akawatenda zema, akawalea vizuri, akawafundisha adabu nzuri, basi Mwenyezi Mungu akwambia jaza yako wewe nishakuandalia pepo bila tatizo lolote. Albatta, hii ni katika taukid kabisa. Lakini tunao vijana kama hawa ambao twawalea sampuli hii? Hatuna. Kijana akizaliwa utampeleka skuli, na kabla tusonga mbele, watoto wale wale wadogo wale tuliowataja kwanza, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawapa makasi, majagi au glasi. Glasi zile zina sharabu min aljanna, kuna vinywaji vya peponi, watakuwa wakiwanywesha wale wazee wao, watakuwa wakiwanywesha wazee wao. Baada ya kuwanywesha katika mahshar ambapo kutakuwa na kiu ambayo haina mfano wake na makero makubwa, lakini watoto wako wale waliokufa watatu uliwazaa kwa ndia kama tulivyovichaja, watawanywesha maji, vinywaji ambao hutoshika kiu kabisa baada ya kupata vinywaji vile. Kisha watoto wale watasimama mlango wa peponi. Mwenyezi Mungu amwambie, haya, ingieni peponi, mshawanywesha wazee wenu vinywaji, handeni peponi. Wale watamwambia ya Rab, hatuingii peponi mpaka tuingie na wale wazazi wetu, ala makana alayhi, hatuingii peponi kwa namna yoyote mpaka tuingie na wale wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atamwambia khazini janna, haya, hata ikiwa na madhambi amepasa kwenda motoni, wawate angie peponi na watoto wao. Mtu atapata fadhila hizo, ataingia peponi kwa sababu ya watoto. Na kinyume chake, utakapowalea watoto vile utakavyo wewe, uwanunulie magari, uwanunulie mashamba, uwatengezee kula cha majumba, kila fakhri ya ulimwengu wape, lakini hakuna chochote ulichowasomesha katika dini ya Mwenyezi Mungu, wale watoto siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwita baba aje amfanyie hisabu. Umeswali sana wewe, karibu miaka 70 hakuna swala moja ambayo haikukubaliwa. Umehiji hija 50 zote zimekubaliwa. Umetoa sadaka kadha wa kadha zote zimekubaliwa. Haya, nenda zako peponi. Akilekea kwenda peponi, wale watoto ambao uliwalea kwa malezi ya kilimwengu hawajui chochote katika mambo ya Mwenyezi Mungu, tuomba ya Rab irji'hu, mregeshe, fa innahu dhalimun, mregeshe Mola wetu huyo ni dhalimu baba yetu. Atakaporudi baba mbele ya Mwenyezi Mungu, na alikuwa ashalika peponi, tamba ya Rab, nimewalea kwa zakula, nimewajengea majumba, nimewanunulia mashamba, nimewanunulia magari, nimewasomesha mpaka madukturi wamekuwa madukturi. Wale watoto mbele ya Rab, sio hili tulitakalo sisi. Huyu ametudhuluma, hakutufundisha chochote katika dini yako. Huyu hakutufundisha chochote katika dini yako ya Rab, ametudhulumu. Mwenyezi Mungu atamwambia khazini janna, waregeshe mumpeleke motoni. Hii tujue, tusikaeni katika ulimwengu sabahlala, tusikaeni katika ulimwengu sabahlala kwa upuzi na hatujali lolote. Lazima tuzingatie maneno ya Mwenyezi Mungu, inna saata adha wa amar, ni kitu ni utungu itakapofika mambo mtu atakayoona mambo kama haya. Wa amru saati aqrabu au min wa amru saa adha wa amar, wa saatu adha wa amar. Lazima tuangalie neema za Mwenyezi Mungu na tuzitekeleze, ndiyo tutafaulu kesho akhira. Tumeyasema katika hadithi kwamba fa in kunta fi ni'matin far'iha, ikiwa katika neema Mwenyezi Mungu amekupa neema, itunge ile neema. Fa innal maasi tuzilu ni'am, ile maasi huondosha ile neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Na maana kumwasi Mwenyezi Mungu ni kutoitumia ile neema atakavyo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe wake wema. Mwenyezi Mungu atupe vijana wema.
Tuzingatie amri za Mwenyezi Mungu, tuwasomeshe watoto wetu katika dini yetu, na ndio muhimu zaidi kuliko elimu ya ulimwengu. Lakini hatukatazi kuwafundisha ulimwengu, lakini kwanza tuitangulize dini yetu, tuitangulize akhira yetu, tumtangulize Mwenyezi Mungu na mtumi wake, ndio tutafaulu katika mambo yetu ya dunia. Bila hivyo hatutaweza kufaulu. Hii mada ni ndefu, siafika hata robo yake, lakini kulingana na wakati siruhusiwi kuendelea. Tutaimaliza tutakapojaliwa katika khutba nyingine. Kwa haya matatu Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.